Karibu tena. Ijapokuwa bingwa wa nchi katika mbio za mita 100 Meshack Babu hakujikatia tiketi ya kuelekea mjini Paris kwa mashindano ya Olimpiki, bingwa huyu hana hofu kwamba hatimaye ndoto yake ya kuwa bingwa wa dunia itatimia. Katika Jungu Kuu la Spoti Alhamisi hii, mwanahabari wetu wa michezo Elijah Ouko anatueleza zaidi kumhusu bingwa huyu ambaye anaapa kwa jino na ukucha kwamba hataridhika mpaka ndoto yake ya Olimpiki itimie.
Tarehe 22 mwezi Mei itakumbukwa kama siku ambayo Meshack Babu alijitangaza kama nyota wa kuangaziwa. Mwanajeshi huyo aliibuka mshindi kwenye mashindano ya riadha ya taifa huku akimaliza mbele ya mwanariadha Mark Otieno kwa kuandikisha muda wa sekunde 10.34.
Since 2016 nimejaribu sana, lakini hii mwaka ndio nimekuja nimekimbia ma personal best nyingi, na hiyo mwaka yote nimejaribu kukimbia junior championship mpaka nika graduate nikaenda senior, but sikuwahi make team. Haswa hapo nyuma wakuwa na value sprinter sana.
Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 28 ni yatima. Aliwapoteza wazazi wake akiwa na umri wa miaka 7 na kipaji chake cha kukimbia ndicho kilichomwezesha kupata masomo baada ya kupata changamoto ya karo akiwa katika shule ya sekondari.
Shule mimi nimesomeshwa free kwa sababu ya talent, kwa sababu ya moja mbili ambaye siwezi sema kwa media. Hiyo ni ya kinyumbani, kifamilia na vile kuko, yani si watu ambao wanajiweza, pata kama wazazi waliondoka kitambo 2003 and 4. So wakati nilisikia tunaweza kupatia kazi kwa jeshi, mind ikaringa faster na ikasema nahitaji kazi.
Bingwa huyo alijipata uwanja wa mazoezi wa Ndura katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo alipiga tizi hadi mwaka jana baada ya kupatana na kocha wake Perpetual Mbutu ambaye alimuhimiza aje jijini Nairobi.
Ulikuwa mzuri kwa sababu gym ni free, uwanja ni free, but the problem ni is not a tartan field. Sasa unapata most of the sprinters now wana avoid field ambaye si tartan due to injuries, na ukifanyia speed work kwa tartan, most of the competition inafanywa kwa tartan. So hiyo challenge ndio ulipata nikakuwa na shida nayo.
Ni wazi kuja kwake Nairobi kulimletea mafanikio tele. Mwaka huu ndio umekuwa mwaka wa fanaka zaidi, na ijapokuwa hatapata nafasi ya kushiriki kwenye mbio za Olimpiki, Babu alipata nafasi ya kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya dunia ya kupokezana vijiti nchini Bahamas mwezi Mei.
Nilikuwa naona huko Noah Lyles namsongea na muangalia sana. Ni mtu kama mimi? Yes, ni mtu kama mimi. Nilikuwa privileged kumeet mtu kama Justin Gatlin. Tukaongea naye, Omanyala alitupeleka tukaongea naye.
Katika mbio za dunia za vijana mwaka 2017 zilizofanyika nchini, Babu alikosa nafasi ya kuikimbilia nchi baada ya kumaliza nafasi ya tatu, na uchungu huo ndio alioutumia kumsukuma. Mwaka huu akawa bingwa wa taifa.
I was position 3 in 100 meters and 200, and they were taking only 2. So wakati wali name the team nilikuwa pale, I felt like crying. Nilienda home, I was very low. Lakini siku give up. Ikakuja tena ikanihappenia juzi at the trial for All Africa Games. Nilikuwa nimetulia tu pale na ngoja wa name team, but hatukunemiwa.
Babu anamshukuru mshikilizi wa rekodi wa Afrika kwenye mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala, na alifichua kuwa akistaafu ataanzisha timu yake ya mbio.
My role model is Omanyala kwa sababu yeye ndiye ametuonesha limelight hapa kuwa sprinters pia we can make it kwa hii Kenya yetu.
Elijah Ouko, makala ya Jungu la Spoti.